بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu majaa fi tatayur, kataja dalili ya kwanza aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ambayo ni aya suratul A'raf, na dalili ya pili ambayo ni aya suratu Yasin. Na biidhnillah ta'ala tuendelea kusoma zilizobakia katika adilla alizozitaja al-Imam rahimahullah ta'ala. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. أخرجاه في البخاري ومسلم. زاد مسلم: ولا نوء ولا غولا. حديث أبي هريرة رضي الله عنه، Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: la adwa. Al-adwa ismun min al-i'da'i wa huwa mujawazatu al-'illati min sahibiha ila ghayrihi. Adwa ni jina latokamana na kitendo cha al-i'da, na maana ya al-i'da ni kule maradhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, kutoka sehemu moja kwenda kwa nyingine. Walmanfiyu ma kana ya'taqiduhu ahlu aljahiliya anna al'illata tasri bitab'iha la biqadari Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukanusha kuwa hakuna kuambukizana, kwa mfano katika maradhi, hajamaanisha kuwa haiwezekani maradhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, bali alichokikusudia ni kubatilisha itikadi iliyokuwa wakati wa jahiliya, kuwa yale maradhi yenyewe yana uwezo wa kutoka katika mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Wakakanusha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana walikuwa hawanasibishi lile jambo kuwa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali waupa nguvu ule ugonjwa kuwa una uwezo wenyewe bila ya qadari ya Allah kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Ama mtu kuitakidi kuwa kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala yawezekana ugonjwa kutoka kwa mwingine kwenda kwa mwingine, ile ni jambo la sawa. Kwa hivyo kile alichokikataa Mtume sallama na kukipinga hapa, ma kana ya'taqiduhu ahlul jahiliya anna al-'illata tasri bitab'iha La biqadari llah. Qala wala tiyarata. At-tiyaratu hiya at-tashaa'um bit-tuyuri wal-asma'i wal-alfadhi wal-biqa'i wal-ashkhasi. At-tiyara ni kuitakidi ukorofi kwa baadhi ya ndege au majina au matamshi au sehemu au watu. Wala yahtamilu an takuna, wala ila hapa yahtamilu an takuna nafia au nahiya, kuna ihtimal kuwa ni la ya kukanusha au ya kukataza. Wanafyu ablaghu, na lau kama itatumika kwa maana ya nafi, bimaana hata ukaitakidi si kweli, hakuna kitu kama hicho. Wala hamata, alhamatu bitakhfifi almimi albuma, hama kwa takhfifi ya mim bila ya shadda, maana yake ni albuma. Albuma ni aina ya ndege ambaye ajulikana kwa lugha ya Kiswahili kama bundu, au wengine humuita baba watoto. Huyo ndio anayekusudiwa hapa. Kanu yatashaamuna biha, walikuwa wakiitakidi ukorofi kwa ndege yule. Fajaa alhadithu binafyi dhalika wa ibtalihi, hii hadithi ikaja kukanusha hilo jambo na kulibatilisha. Wala safara, قيل المراد به حية تكون في البطن تصيب الماشية والناس، يزعمون أنها أشد عدوى من الجرب، فجاء الحديث بنفي هذا الزعم. Watu wa jahiliya walikuwa na itikadi mbalimbali za ajabu. Walikuwa wakiitakidi kuwa kuna nyoka ambaye yuishi ndani ya matumbo ya watu. Nyoka yule humpata mnyama au hupata watu, kisha wakadai huambukiza haraka sana kuliko upele. Hii hadithi ikaja kuondoa madai kama ya uongo. Nani ataishi na nyoka ndani ya tumbo? Uongo. Waqila almuradu shahru safar kanu yatashaamuna bihi. Nimesahau kubeba simu hapa, ningewasomea message iliyokuwa ikienezwa sana katika mwezi wa Safar, ndio mjue kuwa bado watu waishi na fikra za kijahilia mpaka leo, na ni Waislamu. Na yasemekana kuwa maana yake ni mwezi wa Safar, Muharram, Safar. Walikuwa wakiitakidi ukorofi ndani ya mwezi wa Safar. Fajaa alhadithu biibtali dhalika, hii hadithi ikaja ikabatilisha hilo jambo. Nafikiri kama ushawahi kutumiwa ujumbe katika mwezi wa Safar, miezi miwili iliyopita, kuwa mwezi huu waujua, huu ndio mwezi Ayubu aliugua. Nafikiri mshaona message. Si nani alipatikana na hili, si nani alipatikana na hili, mtume fulani alifanya hivi. Utafikiri wanazo zile tarehe, yani utafikiri wanazo zile tarehe. Subhanallah. Almuhimu mwisho wa kuisha kwambia basi kuna hii dua isome katika mwezi huu, ukisoma hii itakuhifadhi na shari ya huu mwezi. Ya akhi, hakuna jambo hilo Mtume sallam amekataza, akasema wala safara. Hizi khurafat hakuna ukweli ndani yake. Mwezi wa Safar ni kama mwezi wowote mwingine, wala haujaja na shari Wala hauna ukorofi wa aina yote. Ni mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ukadiria anachokitaka katika kila mwezi. Lakini watu wa jahilia walikuwa wakiitakidi kuwa mwezi wa Safar ni mwezi wa ukorofi, na mpaka leo kuna baadhi ya watu ambao khurafat kama hizi wanazo. Na ningekuja na simu ningewasomea ule ujumbe uliokuwa ukienezwa kuhusu Safar. Na mtu akisoma tu, yeye mwenyewe akisoma hivi ajua kuwa huu ni uongo tu, maana yale mambo yanayotajwa pale si ya kweli. Watu wakatunga mambo mingi sana kuhusu mwezi wa Safar ili kutiana hofu na mwezi kama huu. Au siku, kuna watu waitakidi kuwa siku ya Jumatano ni siku ya ukorofi, sio? Wednesday, siku ya Jumatano, siku ya ukorofi. Au namba fulani, usichague namba fulani, sijui namba ngapi, hiyo namba ni ukorofi. Kwa hivyo utaona hata katika mahoteli makubwa makubwa, ikiwa hiyo namba imetajwa, vile vyumba venda 1, 2, 3, ikiwa ni 4 kwa mfano ruka 5. Sasa mbona asema hakuna mtu yokodisha hii chumba ikiwa utaandika namba hiyo ambayo watu waitakidi kuwa ni ukorofi. Yani mpaka katika asri hii tunaoishi, watu ambao wasema teknolojia imesonga mbele, pia mambo ya kijinga kama haya bado watu waitakidi. Haya yote ni katika yaingia katika hukumu ya nini? At-tiyaratu. Wala nawa. Sayati bayanu dhalika fi babihi insha Allah. An-naw ni nyota, na ile litakuja katika mlango wake biidhnillah taala, litaelezwa kwa kirefu. Wala ghula. Walghulu jinsun min aljinni washayatin. Alghul ni aina ya majini ama mashaitani. Yazumuna annaha tudhilluhum an at-tariqi wa tuhlikuhum. Watu wa jahiliya wadai kuwa jini hili hukaa njiani likawapoteza njia. Yani kama kuna sign yaonyesha nenda upande wa right, ile jini laja laigeuza laweka left, wewe enda tu, kumbe ndio enda kuangamia huko. Walikuwa wakiitakidi hivyo. Ipo jazakallahu khair, barakallahu fik. Fajaa biibtali dhalika, fajaa alhadithu biibtali dhalika, hadithi ikaja ikabatilisha hilo jambo. وبيان أنها لا تستطيع أن تضل أحدا أو تهلكه، أن تضل أحدا أو تهلكه. Hii hadithi ikaje ikabainisha kuwa hilo jini haliwezi kumpoteza mtu wala kumwangamiza, halina uwezo huo. Ule ujumbe ule lakha ameuleta jazakallahu khairan, sema uliokuwa ukienezwa, huu ni mwezi wa Safar, ngoja nikuambie siri iliyopo katika mwezi huu. Sikiza siri kama hujui wewe. Nimemsikia bwana mmoja, mimi simjui, azungumza Kiingereza, ni kama ni daia wa nchi za Kiingereza, Marekani ama huko. Alikuwa asema nimeletewa ujumbe na mwenzangu, jamaa yangu azungumza Kiswahili. Kisha akasema hao Waswahili mimi sina vita nao, lakini dini yao imejaa khurafat na bid'a na mambo ya shirkiyat. Na kweli sisi mambo ya njaa huku, na nina hakika atakayesikia maneno haya kama ni katika wao atakasirika. Lakini hakuna vita, ndio tulivo huku kwetu, ndio tulivo. Akwambia huu ni mwezi wa Safar, hebu ngoja nikuambie siri iliyopo katika mwezi huu. Ni mwezi wa mitihani mingi, wala tukuona mitihani katika mwezi huu alhamdulillah, na shida, mwezi wa shida. Si haya tunazungumza sasa hivi, haya yalikuwa kienezwa.
Kwani ndio mwezi Nabii Ayub aliugua mpaka mwili wake ukajaa wadudu, mpaka wake zake wakamtoroka. Ya kwanza hilo ilifanyika mwezi wa Safar. Yani Ayub aliugua mwezi wa Safar tu, mwezi mwingine hakuugua. Nenda kasome vizuri kisa cha Nabii Allah Ayub alayhi salam, aliugua miaka mingapi? Sasa hamkuona Muharram, mmeona Safar tu. Hamkuona kwa mfano Shaaban, Rajab, Ramadhan, miezi yote aliugua, si huu peke yake. Ama ilikuwa mtihani aliopata Nabii Allah Ayub ni katika mwezi wa Safar peke yake, kisha ulivyoisha ukaisha? Miaka. Almuhim, haya tuendelee kudanganywa. Pia ni mwezi baba yetu Adam alifukuzwa peponi. Mashaallah. Haya. Pia ni mwezi Nabii Zakaria alichinjwa mpaka akafa. Nabii Yunus naye akamezwa na samaki. Na wajukuu wa Mtume SAW si sawa sawa sallallahu alaihi wasallam, Hasan na Hussein waliugua mpaka Mtume akamuuliza Jibril. Yani hao jamaa wana jur'a ya ajabu sana. Huu ujasiri huu, yani hawakuugua wengine wote, waugua wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hasan na Hussein waugua mpaka amuuliza Jibril, hawa wajukuu zangu watapona kweli? Jibril akamjibu, mpaka huu mwezi utakapokwisha. Do, ikali, mpaka huu mwezi wa Safar ukiisha basi watapona. Mwezi wa Safar Mtume sallama alikuwa na majonzi, si majonzi, majonzi na huzun. Alikuwa na majonzi na huzun tele. Basi mimi na wewe tuzidishe istighfar inshallah. Huu ni ujumbe ulikuwa ukienezwa sana katika mwezi wa Safar, ndio ulikuwa nikiukusudia. Yani nataka kuwaleta kuwa hili jambo lilokataza Mtume sallama msione halipo, lilikuwepo wakati wa jahilia na mpaka leo lipo, bali lipo katika baadhi ya watu ambao ni Waislamu. Jambo lipo mpaka leo. Sasa hapa ndio tunapoteta na wenzetu. Pale unaposoma hadithi alafu yeye akawa afanya kinyume, ukamwambia hivi sivyo, basi ndio balaa. Kwa nini sivyo? Hizi ni katika khurafat al-a'sar wal-aghlal, mijisilisili ambao watu walikuwa wamefungwa. Mtume sallama alikuja kuwanasua watu na mambo kama haya, kutoka kwenye mambo ya kijinga kama haya. Wallahu almusta'an. Zote hizi kama tulivyotaja si kweli, ni itikadi chafu za watu wa jahiliya na mambo ya khurafat na bid'a ambayo hayana ukweli ndani yake. Al-ma'na al-ijmali lilhadith: ينفي صلى الله عليه وسلم ما كانت تعتقده الجاهلية من اعتقادات باطلة. Mtume صلى الله عليه وعلى آله وسلم akanusha itikadi za kijahilia, miongoni mwa itikadi zao za batili, min at-tashaum bit-tuyuri wa ba'd ash-shuhuri wan-nujumi wa ba'd al-jinni wash-shayatin, katika kuitakidi ukorofi baadhi ya ndege na baadhi ya miezi na nyota na baadhi ya majini na mashetani. Wayatawaqauna alhalaka wadharara minha, wakiona vitu kama hivi waitakidi kuwa wakati wowote watarajia kuangamia au kudhurika na vitu hivyo. Kama kanu ya'taqiduna sarayana al-amradi min mahalli al-isabati ila ghayriha bi anfusiha, kama vile walikuwa wakiitakidi kuenea kwa maradhi kutoka katika ile sehemu yale maradhi yaliyopata kwenda kwingine kwa binafsi yake, si kwa kadari ya Allah. Walikuwa wakiitakidi hivyo. Fayaruddu sallallahu alayhi wasallam kulla hadhihi alkhurafat, Mtume sallama akarudi uzushi wote na mambo ya kikhurafi yote hizi. Jambo likiitwa ni khurafa ni ile ambalo halina msingi wowote, jambo ambalo mtu yualiitakidi lakini hakuna ukweli ndani yake. Na mtu akifikia sinu al-kharaf, maana yake ni mtu ambaye amepiswa, yani hajui kile anachokizungumza. Sasa hizi itikadi zikaitwa khurafat kwa sababu zimefanana na mtu aliyepiswa akizungumza, kuwa yale maneno yanayozungumzwa pale hayana ukweli wala hayana msingi wowote. Khurafat. ويغرس مكانها التوكل على الله وعقيدة التوحيد الخالص. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam apanda badala yake jambo la kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na aqida ya tauhid na ikhlas alayhi salatu wassalam. ومناسبة الحديث للباب، مناسبة هي حديث kutajwa katika huu mlango, أنه يدل على إبطال الطيارة وأنها اعتقاد جاهلي. Hadithi hii ni dalili ya wazi ya kubatilisha jambo la kuitakidi ukorofi kwa ndege na wengineo, na kuwa ni itikadi ya kijahilia. Kuna baadhi ya makabila wakiona ndege fulani basi hatotoka nyumbani siku hiyo, sababu alitoka tu akamuona ndege, mkorofi yule ndege yule, ukimuona yule ujue mambo mabaya. Kwa hivyo atakaa ndani ya nyumba yeye mpaka siku ya pili. Sijui kama yule ndege atakuwa ametaga mayai pale juu katika nyumba yake au karibu na nyumba yake, ataishi vipi? Maana kila akitoka atakuwa yuamuona tu, atarudi ndani, akimuona ya akhi, ndege akufanyeje wewe? Kindege maskini na maisha yake, hata habari na wewe akina. Wewe umekaa wakisingizia tu bwana. Eti watu waishi nyumba yako imejaa panya mpaka bundu wamekuja pale kula panya wale wako katika nyumba yako. Unatafuta panya, utafuta riziki zao, wale ula panya sana. Amekuja kula wale panya katika nyumba yako kuisafisha vizuri, wewe usingizi, likija lile dege lile mtu atakufa hapa. Basi na kufe kweli huyo mtu kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndio imekuwa itikadi hiyo, shawekwa itikadi. Na mengi na mengi na mengi watu wakaitakidi. Na huko kwetu kuna mengi, hii ni mifano tu. Lakini lau kama utaandika kamusi ya vile vitu ambavyo watu waitakidi vya kikhurafi khurafi, basi ni vingi sana, vingi sana. Maana watu waishi na wasiwasi wa bure ambao hauna faida yoyote ndani yake. Wa Mtume sallama aja na itikadi ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa mambo yote anayopeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith: awalan ibtalu at-tiyara, kubatilisha itikadi hii ya kuitakidi ukorofi, at-tiyaratu. ثانيا إبطال اعتقاد الجاهلية أن الأمراض تعدي بطبيعتها لا بتقدير الله تعالى. Kubatilisha itikadi ya kijahilia ya kuwa eti maradhi kwa binafsi yake yatoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine, wala sio kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii si kweli. Ukweli ni kuwa maradhi yaweza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, lakini kwa kadari ya Allah azza wa jalla. Hapa wakati mwingine nyote mwajua kuwa huzuka yale maradhi ambayo huwapata watu wengi. Kumezuka maradhi kwa mfano ya kipindupindu. Allah atuepushe na maradhi haya. Maradhi haya yakizuka hupata watu wengi na wengi hufa.
Mtu asubuhi apatikana, jioni ashafariki. Asubuhi apatikana, jioni ashafariki. Jioni apatikana, asubuhi ashafariki. Nafikiri mwakumbuka. Kwani watu wote walipatwa na hicho kipindupindu? Sio watu wote. Kiliwapata baadhi ambao Allah alikuwa tayari ashakadiria kuwa itawapata, akawapata kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawakadiria basi hawakupata. Kwa yawezekana maradhi kutoka pale pamoja kwenda kutoka kwa mtu mmoja kwenda, lakini kwa kadari ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا إبطال التشاؤم بالهامة وشهر صفر, kubatilisha kuitakidi ukorofi kwa ndege yule bundu. Ni bundi ama bundu? Kila siku yanitatiza hii. Ha? Bundi. Mbona tangu mwanzo nasema bundu mmekata? Lakini bora muelewe, sio? Haitwa bundi, sio bil kasra, bundi. Twende mbele. Ukiona ninakosea nikumbusheni. Barakallahu fi. Uso wake uko flat hivi. Naweza kugeuka mpaka nyuma huko akakutizama. Kichwa chake chageuka hivi, eh? Nafikiri mwamjua yule mnyama. Tayeb. Ibtalu i'tiqadi ta'thir al-anwa, kadhalika mwanzo kubatilisha kuitakidi ukorofi kwa ndege huyu bundi na mwezi wa Safara. Kadhalika kubatilisha itikadi ya kuathiri nyota katika matukio yanayotokea ulimwenguni. Khamisan, ibtalu i'tiqadi aljahiliyyati fil ghilan, kubatilisha itikadi ya kijahilia kwa hawa shaitan wanaoitwa al-ghilan. Mtume sallam akasema wala ghula, hakuna kitu kama hicho. Sadisan, wujubu tawakkuli ala Allah wal-i'timadi alayhi, wajibu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkal ala Allah, mambo yako yote muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawakkal ala Allah. Na Allah asema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza kwa kila jambo. Alaysa Allahu bikafin abda, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumtosheleza mja wake. Sabian, أن من تحقيق التوحيد الحذر من الوسائل المفضية إلى الشرك. Katika kuihakiki tauhid ni Muislamu kutahadhari kutokamana na njia zinazompeleka yeye katika ushirikina. Ukiona njia ya kupeleka katika ushirikina, basi tahadhari na ile njia. Usiseme wacha tufanye, kwani shirki hii shirki kubwa ndogo haina neno. Njia inayokupeleka katika shirk jiepushe nayo. Thaminan, ibtalu ma yaf'aluhu ba'dhu an-nas min at-tasha'um bil alwani kal-aswadi wal-ahmari, kubatilisha wanaoyafanya baadhi ya watu katika kuitakidi ukorofi na baadhi ya rangi. Ukamwona mtu akiona rangi nyeusi ama nyekundu aitakidi ukorofi, ole wake paka azaliwe mweusi, basi atakuwa mjini yule. Yule paka yule akawa ni mweusi, basi balaa. Umeona yule paka yule chimvi kweli kweli, yule duzi mkubwa yule, aitakidiwa kuwa yule paka mjini kwa sababu ni mweusi. Kwani hakuzaliwi paka weusi? Uzaliwa. Na ndio ukoona baadhi yetu hata miti pia tuogopa, mpaka tukatunga na nini na methali tukasema kila mbuyu na shetani wake. Ukaona watu wakiona mbuyu tu wajua pale kuna shetani pale. Mbona si mwembe? Ama kila mwembe na maembe yake? Mbona si mti wowote mwingine, kila mnazi na shetani wake mfano?
Lakini wakajenga itikadi za kikhurafi kama hizi, ukaona watu waitakidi, basi akipita chini ya ule mti atapita mbio kweli kweli. Huo khurafi wa kulelea kwa uoga wewe. Yani ukiwa khurafi wewe utakuwa muoga, waishi na hofu. Apita tu chini ya mti alafu ule mti uanze kupiga upepo. Ule upepo sasa wapiga yale majani yaanze kulia tu. Hao hapo kutatimka mbio watu kweli kweli. Mbio nini? Walikuwa washaanza bwana. Ni upepo tu ule. Na yale majani lazima atatoa sauti, si kawaida. Na ndiyo maana mpaka watoto wetu tuwalea hivyo. Shetani waja, akienda kwenye giza, ona kule kuna shetani, basi yule mtoto yakudia na itikadi za kikhurafi khurafi kama hizi, awamuoga wala hana tawakkul katika moyo wake ya kisawasawa. Haya mambo yote haya Mtume sallama ameyabatilisha. Au baadhi al-arqam wal asma wal ashkhas wa dhawi al-ahat, au akaitakidi ukorofi kwa baadhi ya namba, kuwa nambari hii ina ukorofi, na ndio maana wakasema that's my lucky number, yani hii namba yangu hii ya bahati, na hii nikipata namba hii basi kwisha, mambo yangu yashaharibika. Wote upuzi tu. Chumba kikiwa namba 1 namba 2 tofauti yake ni nini? Kwenda hoteli wewe sikia hii namba 1, hii namba, vyote vilivyoko kule ndani sawa sawa, hakuna tofauti. Akwambia namba 1 sina bahati nayo. Hizi ni katika khurafat, hakuna ukweli ndani yake. Wal ashkhas, na baadhi ya watu, wadhawi alahat, na baadhi ya watu ambao wana mapungufu katika maumbile yao. Kwa mfano utapata, na hili nishalisikia baadhi ya wenye duka, akianza kuuza yeye, akija mtu kilema, ana kilema fulani, basi hiyo itakidi kuwa siku yake yote ile ni ukorofi. Kwa ukienda wewe una ulema fulani, aweza akakufukuza yule mwenye duka asikuuzie. Baba, ndio riziki imekuja asubuhi asubuhi, alhamdulillah, shukuru. La, wao waitakidi kuwa jambo kama hili, akija mtu ambaye ana ulema fulani akamuuzia wa kwanza, basi siku yake nzima itakuwa na ukorofi. Au mjasikia hii? Watu waitakidi hivyo wengine, kwa siku yake nzima itakuwa na ukorofi. Ama mtu fulani, kaona wazee wa zamani auza viazi mwenyewe na bajia, siku zimebakia sahani nzima, sinia nzima zimbaki. Mimi nilijua tu yule mkorofi yule ndio nkuja wa kwanza kununua hapa. Kaona zungumza maneno kama hayo, eti ndio sababu ya yeye kukosa riziki. Hivi kweli kiumbe aweza kukunyima wewe riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia? Kwa hiyo haya yote Mtume sallam amekuja akayabatilisha, hayana ukweli ndani yake. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.